Mpenzi?
Mimi sina cha kukwambia.
Una mpenzi?
Mpenzi ninaye.
Kwa mfano unamhitaji mpenzi wako. Una hamu na mpenzi wako, unamwambiaje?
Naambiaje?
Eh.
Naambia nimemmisi.
Amwambia. Ndio kama hivi au?
No comment.
Ndio kwa bosi, kwa mfano wewe yani au una mkeo au una mpenzi wako. Unamhitaji labda yani unahitaji akupe tendo la ndoa. Unatumia lugha gani kumwambia kwamba unamhitaji?
Akiwa hayupo au
Yupo yani mko naye kama hivi.
ukishakuwa na mtu kama hiyo umuombi.
Kwa unafanyaje?
Ishara tu zinajulikana.
Ishara gani sasa ambazo unaweza kuzionyesha?
Mama, mimi na hamu, twende ndani.
Unamwambiaje?
Mama, mimi na hamu, twende ndani.
Maliza kula nikakukule.
Maliza kweli ya kukule. Asante.
Lala nikulalie.
Lala?
Nikulalie. Nikulalie.
Tuendelee.
Kwa maana yake wakishaenda ndani, mwingine sasa wengine hawaelewi.
Tunafanya yetu. Tunafanya yetu.
Sema ni hivi.
Kama hivi sasa. Ehe.
Tendo la ndoa ni mambo ya faragha.
Ehe.
Hata ukitaka
Kwa hiyo wewe si umeoa?
Ah.
Una mpenzi?
Mtazamaji.
Mtazamaji, sawa. Kwa mfano una hamu na tendo la ndoa. Una mpenzi wako unamwambiaje yani kwamba kuashiria kwamba unamhitaji siku hiyo nani? Mfanye tendo la ndoa, unatumia lugha gani kumwambia?
Nitakubipu nambaka sile.
Niko na mkongwe, eti mkongwe.
Eh, sawa.
Msaki.
Ni mimi hapa.
Mambo ni aje mazee? Kwa mfano una mpenzi wako na mkeo. Unamhitaji akupe tendo la ndoa siku hiyo. Unatumia lugha gani kumwambia?
Na mpenzi?
Oh, wakati unahitaji?
Hapo tuko mazingira gani?
Popote tu.
Mazingira si nyumbani.
Nyumbani popote yani.
Sasa nyumbani ile waga uombe, unagusa tu.
Mimi siombi.
Eh?
Mimi siombi.
Unagusa tu.
Unafanyaje yani?
Namgeuza tu.
Unagusa tu. Mama lete masanga hiyo.
Unagusa sehemu gani?
Unaanza unalete vitu hivyo. Hivyo
Yule ni mkono unasogeza mkono tu.
wewe mkono tu unasogea. Ukishasogea mkono.
Unasogea wapi?
Fala nini sasa?
Ukiona ukisogeza mkono ukiona amekwepa ujue na yeye hayuko vizuri.
Sasa kwa mfano
Kwa hiyo
uko poa.
wewe unaachana naye.
Naachana naye.
Kwa labda ni mchana. Hajakuelewa wakati huo. Unaona unatumia lugha gani?
Unamuita chumbani.
Njoo mara
Eh?
Njoo mara moja na
moja mama, tukae.
Hilo swali mbona hujawauliza wa kike?
mazungumzo.
Eh?
Mabinti hao mbona hujawauliza?
Ukishamuita chumbani ataishesheelewa bado kuna namna gani. Ukifika kule unaanza tendo moja.
Muuliza huyo mlevi yule anaongea
Wakati gani sasa?
Wakati wote ambao unahitaji tendo la ndoa, iwe ni usiku ni mchana.
wakati wa mahitaji yako.
Mahitaji yako, kwani wapi unamhitaji wewe?
Ah, yaani kawaida ni kwamba tunalala hatuna chochote. Kwa maana huna nguo ya ndani, yeye anajua kinachoendelea.
Oh, kwa hiyo unalala tu.
Unalala tu.
Wewe chumanga.
Bila nguo ya ndani.
Maana mkigusana tu hisia zinapanda.
Njoo, njoo.
Kwa mfano wewe, si ndio? Wewe najua siku hiyo unamhitaji mpenzi wako akupe tendo la ndoa. Unatumia lugha gani kumwambia kwamba unahitaji hicho kitu?
Natumia lugha gani?
Kumwambia kwamba unahitaji hicho kitu.
Kwa message au kwa kumwambia?
Ni mkeo, message ya nini kwa mkote ndani?
Da. Jamaa hawa. Kwani mbona mmenibaka? Tunaanza na nyie kwanza, nyie mmeshanibaka mpaka hapa. Hebu ngoja ninywe maji kwanza.
Fundi vipi?
Poa, inakuwaje?
Mambo ni aje?
Mwangalie usoni. Fresh. Angalia kamera sasa.
Eti fundi, kwa mfano wewe na mkeo au na mpenzi wako.
Angalia kamera.
Unamhitaji akupe tendo la ndoa au unataka nini?
Mwanangu nataka dudu.
Unataka nini?
Dudu.
Kwa maana mkeo ana dudu.
Mama naomba utelezi.
Basi hicho tu.
Hicho tu. Unanielewa?
Atakuelewa. Asipokuelewa?
Eh?
Asipokuelewa?
Hai kitu haitakiwi kuforce, itakuwa yuko vizuri.
Anakuambia sijakuelewa. Ni utelezi ndio nini?
Eh?
Anakuambia utelezi ndio nini?
Utelezi nini? Anajua yeye sasa mke wangu unajua, anajua yeye. Naweza kama vepesi sana kuelewa.
Safi, hali vipi?
Mambo ni aje?
I say fresh.
Kwa mfano wewe sasa Baraka, una mpenzi wako na mkeo.
Mm.
Nataka akupe mambo. Au nataka kupe tendo la ndoa. Anatumia lugha gani kumwambia kwamba nataka hiyo kitu?
Mama watoto?
Eh.
Ah, huwa namuonesha ishara.
Ishara gani?
Kwanza nikirudi huwa nafurahi sana.
Ehe.
Huku nimembebea na vizawadi fulani.
Ehe.
Kwa hiyo anajua tu leo baba anahitaji.
Sawa, sasa sawa, umeshampatia vizadi kashakula.
Ehe.
Umeshaenda ndani.
Eh.
Unatumia lugha gani sasa kwamba lete sasa?
Mimi mara nyingi huwa naongea kwa vitendo.
Kivipi yani?
Yaani huwa simwambie eti oh nipe Huwa tunaongea kwa vitendo.
Ehe.
Huwa kuna sehemu nikimshika anajua leo baba anahitaji.
Au sio?
Kwenye chumba cha maabara napata vyangu viwili, usingizi unakuwa mwanana.
Basi. Wewe ni kwa mfano na mkeo na mpenzi wako.
Mm.
Unataka kumpa tendo la ndoa.
Mm.
Unatumia lugha gani kumwambia kama anahitaji?
Neno la kwanza pale namwambia, kwanza namuita na mbusubusu, atakuwa ameshajua.
Hivyo hivyo.
Yeah.
Sasa upele umpata mkunaji.
Hapo sasa.
Hey.
Kwa ukishamfanya hivyo
Anamfanya.
Automatically
asipoelewa
Atoe sababu.
asipoelewa manake asipoelewa ataniambia yeye.
Mama watoto, njoo bana, nimekumisi kweli leo. Bila vurugu, njoo tuongee chumbani. Unajua mwenzio bana, nimezidiwa. Mwenyewe unajua ninavyokupenda. Eh? Niende kwa nani mimi? Hebu nisaidie. Alafu